Kusimama mbele yako kusema maneno machache kabla ya kukaribisha wewe kuzungumza na kuwa nasi mabalozi wetu wapya. Niruhusu Mheshimiwa Rais nikushukuru sana sana tena kwa imani kubwa sana ambayo umewekeza kwetu na msukumo mkubwa sana ambao umeuelekeza katika kuimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, imani hii umeionyesha kwa njia mbili. Kwanza, Mheshimiwa Rais, umeonyesha kwa kuteua wanadiplomasia katika ngazi zote za uongozi wa wizara, yaani waziri, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Mheshimiwa Rais, nimeishi katika wizara hii kwa miaka mingi. Sina hakika, na nikipitia kumbukumbu zangu, sina hakika kabisa kama imewahi kutokea hivi katika historia ya wizara yetu. Pili, Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi cha uongozi wako umeteua mabalozi 23 kwa mpigo. Mbali na idadi kuwa kubwa, uteuzi huu umebeba ujumbe mwingine mkubwa sana kwenye diplomasia yetu. Kati ya mabalozi hao uliowateua na kuwaapisha leo, mabalozi karibu 6 ni wanawake na ni asilimia kubwa. Niseme uwiano wa jinsia, Mheshimiwa Rais, umeuzingatia. Kana kwamba haitoshi, kati ya mabalozi hawa walioapishwa leo, miongoni mwao nadhani wengi wao wana umri chini ya miaka 45. Mabalozi ambao imekuwa ni kwa muda mrefu katika kuisukuma diplomasia ya nchi yetu. Aidha, uteuzi wako Mheshimiwa Rais umezingatia mrua wa muungano wetu kwa kuteua mabalozi kutoka pande zote mbili za muungano. Mheshimiwa Rais, mbali na mabalozi wanaotoka ndani ya wizara, umetupatia mabalozi kutoka nje ya wizara ambao kweli wanakuja na uzoefu wa kipekee sana na utaalamu mahususi. Utaalamu huo ambao ni muhimu katika utekelezaji wa sera yetu ya nje ni pamoja na ulinzi, usalama, biashara na fani nyingine. Ukuishia hapo, Mheshimiwa Rais, umetuelekeza kuhakikisha kuwa balozi zetu zina maafisa wa kutosha. Ninayo furaha Mheshimiwa Rais kukujulisha kuwa bunge letu tukufu limeidhinisha katika mwaka huu wa fedha bajeti ya kupeleka maafisa mambo ya nje katika balozi zetu. Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki hatuna deni na wewe. Wewe ndio una deni na sisi. Umetupatia kila nyenzo, umetupatia uwezo tuliouhitaji. Kwa kweli tushindwe wenyewe. Tuna deni kubwa la kukulipa kwa imani kubwa uliowekeza kwetu. Wizara sasa inaongozwa na wanadiplomasia. Wakurugenzi wizarani, Mheshimiwa Rais, sasa ni mabalozi, si makaimu tena. Maofisa wetu sasa wanapelekwa ubalozini baada ya kusubiri, lakini kwa kuzingatia uwezo wao, uadilifu na weledi. Kwa hiyo umetufilisi visingizio, hivyo sasa kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu kitaendelea kuwa ni diplomasia ya uchumi, lakini leo Mheshimiwa Rais, wakati unakutana na mkurugenzi wa CDC Africa, umesisitiza umuhimu wa wanadiplomasia wetu kujifunza diplomasia ya afya, health diplomacy, na kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutajipanga vilivyo katika kuzingatia kwamba afya ni uchumi.
Mheshimiwa Rais, katika kufanikisha yote haya pamoja na mambo mengine, tunaendelea kupitia sera yetu ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Karibu tutamalizia hilo zoezi, na pia tumezingatia katika sera yetu iweze kujibu changamoto za leo. Hali kadhalika tutaandaa sera na mkakati kuhusu namna bora ya kuwahusisha Watanzania na wenye asili ya Tanzania waishio nje, yani diaspora, kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa nchi yao ya asili. Kilio chao ni cha muda mrefu, hatuna budi kuwa tunawahitaji, wanatuhitaji, tunahitajiana. Mheshimiwa Rais, niruhusu tu niseme neno moja kwa waheshimiwa mabalozi ambao umewapisha leo. Waheshimiwa mabalozi, naomba mtambue kuwa heshima hii mliopewa na Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. Mmeaminiwa na wajibu mkubwa sana mabegani mwenu. Ubalozi ni heshima ya kudumu. Hata mkistaafu mtaendelea kuitwa mabalozi. Maana yake ni kwamba kuanzia sasa, muda wowote, mahali popote mlipo, iwe ni kwamba kwa maneno, kwa matendo yenu na mienendo yenu inapaswa iakisi hadhi ya kibalozi. Maana nanyi ni taswira ya nchi yetu. Watu wa nje wataitazama na kuitafsiri nchi yetu na rais wetu kutokana na mwenendo wenu, matendo yenu, maneno yenu na muonekano wenu. Heshima na dhamana hii mliopewa ni mzigo mtakaobeba hadi mnakwenda kaburini. Pamoja na hongera zangu na wapeni pole, majukumu ni mazito na anayepewa zaidi anatarajiwa zaidi. Matarajio yetu kwenu ni makubwa kuwa mtaviishi viapo vyenu na kukidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais na Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, naomba niruhusu nimalizie kwa kushukuru tena kwa uteuzi huu, kwa uongozi wako mahiri na imani kubwa uliotupatia Mheshimiwa Rais. Maadamu imani huzaa imani, nikuhakikishie kuwa tutailipa imani hii kwa kuchapa kazi kwa uwezo wetu wote, kwa moyo wetu wote na maarifa yetu yote. Kwa maneno haya machache, Mheshimiwa Rais, kwa hisani yako niruhusu nikukaribishe sasa utupatie nasaha zako na maelekezo yako tukafanyie kazi. Asante sana.
Naomba tukae.